Karibu katika kipindi chetu pendwa cha Wazamani Acoustic Session, na leo tupo na mgeni wetu ataenda kujitambulisha jina lake na huduma yake. Karibu.
Asante sana. Kwa majina anafahamika kama Julius Lucas na ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Julius, tumekufahamu muda mrefu sisi marafiki zako, na kuna watu wanahitaji kukufahamu na wanahitaji kufahamu zaidi juu ya huduma yako ya uimbaji. Ulianza lini huduma yako na nini malengo yako katika huduma hii ya uimbaji?
Huduma ya uimbaji imeanza muda kidogo na kusudi kubwa tu ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
Ndio.
Yaani ni jambo ambalo lipo ndani ya moyo. Ya kuimba ni sehemu ya huduma, lakini pia ni sehemu ambayo nahisi naweza nikawafikia watu wengi sana katika kueneza Injili. Kwa hiyo nilianza muda mrefu kuimba na
Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki, leo kaka Julius tumemwalika katika kipindi chetu cha Wazamani Acoustic Session na atakuja kutubariki na wimbo wake mzuri. Umetuandalia wimbo ambao unaenda kwa jina gani na kwa nini umeuchagua huo?
wimbo unaitwa KUSUDI.
Ndio.
Ni wimbo ambao hata katika utunzi wake ni mambo ambayo yanatokea kwa uhalisia kwamba tunakuwa tunafurahia uzima. Sasa tunajiuliza kuna watu ambao ni kama sisi lakini hawajapata fursa ya uhai kama jinsi ambavyo sisi tumeipata.
Ndio.
Kwa hiyo ni kama kumuuliza Mungu una kusudi gani, lakini mwisho naja kugundua kwamba Mungu ana kusudi na mimi. Kwa hiyo yeah.
Mpendwa msikilizaji wetu na mtazamaji, una kusudi la kuangalia kipindi hiki leo na Julius ataenda kutuonyesha na kutuimbia kwa nini makusudi ya Mungu yametufanya leo tutazame kipindi hiki. Unaisemaje na unakitazamaje kipindi hiki cha Wazamani katika huduma yako wewe ya uimbaji?
Kwanza kabisa nawashukuru sana.
Ndio.
Ya, nawashukuru sana Wazamani. Kwa kweli ni watu ambao
Ehe.
wamekuwa wakitubariki sana kwa kipindi hiki, ukizingatia ni kipindi ambacho kinawafikia watu wengi, na sio watu wote wanakuwa na njozi za kufanya kitu kama hiki, lakini kwa kweli Mungu nawabariki sana.
Ndio.
Lakini kikubwa zaidi, yani niseme tu kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akajuta atakapokuwa ametoa muda wake kwa ajili ya kufuatilia, kwa sababu swala mbaraka ni sehemu katika kipindi hiki. Kwa hiyo sio swala la kuuliza. Kwa hiyo tunazidi tu, nazidi mimi binafsi nizidi kuwasihi watu wazidi kumtukuza Mungu kupitia kutazama kipindi hiki pia, lakini kupitia kusupport pia kazi ya Mungu kwa namna hii.
Sawa. Mpendwa mtazamaji wetu, nipende kualika katika kushuhudia mibaraka hii ambayo kaka Julius anaenda kutubariki. Kikubwa ni kukumbusha usisahau kutembelea katika akaunti zetu za Wazamani Media ambao ni Instagram tunafahamika kama Wazamani Music Studio, YouTube Wazamani Media. Hapo utapata vipindi vyetu vyote. Ila pia kumfuatilia kaka Julius, anayo akaunti yake ya YouTube ambayo inafahamika kama Julius Lucas. Hapo utaenda kupata mibaraka zaidi na zaidi.
No.
Nikukaribishe katika mbaraka huu na Mungu akubariki unapoangalia kipindi hiki, una subscribe, una share na kulike. Hakikisha rafiki yako, jirani yako hakosi mbaraka huu. Mungu akubariki.
Una kusudi gani nami Mungu? Mbona wanitendea makuu? Hasa nikifikiri ulikonitoa, ninashukuru. Wengi wamelala mauti, wengine wagonjwa mahututi, na wengine njaa imewakabili. Mimi nimekupa nini? Ni mara ngapi nimekutenda ovu na kukuchukiza Bwana wangu, lakini bado ungali ukinifumbata kwa mbawa zako, e mpendwa Mungu. Ni mara ngapi nimekutenda uovu na kukuchukiza Bwana wangu, lakini bado ungali ukinifumbata kwa mbawa zako, e mpendwa Mungu. Sasa narudi, nimegundua una KUSUDI nami. Sasa Bwana narudi, nimegundua una KUSUDI nami. Nikifikiri juu ya Ayubu, changamoto alizopitia hadi kufikia pale aliposema una KUSUDI nami. Alipoteza mali zote, watoto pia nayo mifugo, lakini mwisho alikuja tambua una KUSUDI naye. Ni mara ngapi nimekutenda uovu na kukuchukiza Bwana wangu, lakini bado ungali ukinifumbata kwa mbawa zako, e mpendwa Mungu. Ni mara ngapi nimekutenda uovu na kukuchukiza Bwana wangu, lakini bado ungali ukinifumbata kwa mbawa zako, pendwa Mungu. Sasa narudi, nimegundua una KUSUDI nami. Bwana narudi, nimegundua una KUSUDI nami. Mwokozi wangu narudi,